Shetani wa mama anasema sioni cha kufanya. Ndoto anayo, lakini anasema sijui hata nifanye nini. Yaani miaka imeenda, unazunguka na ile neno sijui nifanye nini. Kuna mikono naona ina hela. Hiyo hela sasa, hiyo hela sasa, hiyo hela sasa, hiyo hela sasa. Kuna mama anakaanga samaki, kuna mama anakaanga samaki. Mungu ananiambia ana hela, ana hela, na anapiga vita, anapiga vita, anapiga vita. Huyo mama yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mama? Anayepika samaki, yuko wapi mama? Anayepika samaki. Huyo, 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 huyo. Hiyo samaki inapigwa, hiyo samaki amepigwa. Hiyo kazi unayofanya ina utajiri. Sasa unaona utajiri wa ile hela sasa. Unaona ile mikono inayorukaruka, hiyo mikono pale, hiyo mikono pale, hiyo mikono hiyo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Hiyo mikono anayopiga huyo, hiyo mikono anayopiga huyo, hiyo mikono anayopiga. Wewe pepo unayezuia kazi yake, unayezuia utajiri wake, unayezuia ofisi yake, unayezuia mali yake, wewe pesa ipo, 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 ipo. Najua kuna wanaokataa usiwe na hela, kuna wanaokataa usiwe na hela, kuna wanaosema moja mbili tatu, hiyo hela, hiyo hela, hiyo hela, hiyo hela na iamuru imwende, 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 imwende. Nasikia sauti inasema na kiburi, ana kiburi, ana kiburi, ana kiburi, ana kiburi, ana kiburi, ana kiburi.
Toka! Tunaondoa hiyo kiburi, tunaondoa hiyo kiburi, tunaondoa hiyo kiburi.
Sikiliza hapa mtumishi. Nikamatie mama mikono yake yule pale. Huyo hapo, yes. Huyo mama hapo ni mtu mkuu. Lakini kwenye maisha yake amechorewa draft ya mateso. Hawezi kutoka nje na mateso. Sasa tunapoongea sasa, mtumishi, nenda kaguse kile kipaji chake. Kaguse kile kipaji chake. Kuna mapepo yatakimbia pale. Kuna mapepo yatakimbia pale. Bado mapepo amewekewa, niwekee hai. Kuna mapepo amewekewa. Hayo mapepo yanamwangalia kile anachokipata. Sasa ondokeni. Sasa ondokeni. Sasa ondokeni. Sasa ondokeni. Sasa ondokeni. Sasa kama kwa jina la Yesu. Potea mbali kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu naona kina mama wanaotaka kufanya kazi. Hebu weka mikono juu. Hebu weka mikono yako juu. Naona kina mama wanaosema nataka kazi. Nataka kazi. Nataka kazi. Usiogope mapepo yakikimbia. Usiogope. Kule nje kuna watoto wako, kunaomba kiongozi warudishe wote. Kuna mashambulizi yasiwapige. Wamama wote wanaotaka kazi, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Kuna pepo la konokono. Haya, unaona hiyo konokono hizo hapa? Unaona hiyo aliyebeba konokono huyo? Huyo hapa. Funika macho, funika macho, funika macho. Hiyo konokono, hiyo konokono, hiyo konokono. Ya mambo yasiyokamilika. Konokono. Pepo inayofanya kazi ambayo sio yake, inayofanya kazi ambayo sio ya kwake, ambayo sio ya kwake, ambayo sio ya kwake, ambayo sio ya kwake. Haya, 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 haya. Hiyo kazi anayofanya na pindua hiyo milango iliyoko kwenye kazi, iliyoko kwenye kazi. Kuna mama anakaa kazi, hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi. Ninaipindua, naipindua, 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 naipindua. Nasema natoa hiyo kazi, nakamata hiyo kazi nyingine, nakamata hiyo kazi nyingine kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wanaogusa maisha yako, unayefanya kazi ambayo sio ya kwako, unayefanya kazi ambayo sio ya kwako. Kila mwanamke aseme naikataa leo, sema naikataa leo, maanisha, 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 sema naikataa leo ile kazi ya aibu. Tia, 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 tia. Unaonekana unafanya kazi kumbe unateseka, unateseka, unateseka sana, unateseka sana, unateseka sana. Kila pepo, kila mizimu ya asili inayozuia kina mama waliopona wasije wakainuka, nafuta hiyo roho, nafuta hiyo roho inayowapa mama kazi za ajabu ajabu. Pepo, pepo, pepo ya boma, pepo ya boma, pepo, pepo, unawapa mizigo, unawapa mizigo. Kuna mwanamke ananisikia? Kuna mama ananisikia? Kamata hiyo roho Bwana. Tuliza tu kinanda kidogo. Nipunguzie bezi kidogo. Kila mwanamke aseme, ikiwa nataka kufanya kazi, roho gani inaniinukia wakati napata kazi? Miungu gani inaniinukia wakati watu wanainuliwa? Roho za Zaidi ya milioni 1. Kama unaye uhakika unaweza ukafanya kazi zaidi ya milioni 1, sio milioni 10 chini. Nataka maono muda mrefu. Ndio nawataka hao, ndio nawataka hao watu. Sijajua Mungu amesema hivyo kwa ajili ya nini.